Ndugu zangu, mimi naitwa Wenje. Natoka Mwanza na pia natoka Rorya. Nimeona polisi wako pale, karibuni sana. Juzi tulikuwa kwenye ziara huko kwa Kimsigwa, polisi walitukaribisha vizuri sana. Wakawa wako mbele wanatutengenezea barabara ili tufike kwenye mikutano haraka, na tukalala usiku wakatulinda vile vile. Sasa hii ndio Tanzania tunayotaka. Sasa hii ndio Tanzania tunayotaka. Kwa hiyo sisi tukiwa bungeni tunatetea Watanzania wote, watumishi wote wa nchi hii, awe mwalimu, awe polisi, awe nesi, awe daktari, awe afisa mifugo, kazi yetu ni kuwatetea wapate maslahi sawa. Na sera ya chama chetu tunasema sisi tukikamata madaraka ya nchi hii tutajali maslahi ya wafanyakazi wakiwemo askari wetu. Tutawalipa vizuri, tutawalipa vizuri kuliko wanavyolipwa leo. Kwa wao ni ndugu zetu, tunataka wao wawe watu wa kusimama katikati, wasimamie haki. Hii michezo ya siasa watu waachie, tupambane na CCM. Kwa hiyo wakae nini katikati. Juzi Kenya, Rais Ruto ameambia polisi Kenya kwamba nyie acheni siasa, sisi tuna watu wengi wa kutusaidia kwenye siasa. Polisi nyie kaeni muangalie usalama wa wananchi, na huku tunataka iwe hivyo hivyo. Sasa hapa kuna mbunge anaitwa Gambo. Wakina Gambo hawa ni watu ambao waliingia madarakani kupitia dirisha ndogo ya Magufuli, si ndio? Na huyo mtu aliyewaingiza kwenye madaraka, Mungu ameshaamua ugomvi kati yetu na Magufuli. Kwa hiyo sasa imebaki man to man. Imebaki nini? Imebaki man to man, bumper to bumper. Sasa peoples. Sasa watu wa Arusha, sasa tunaanza mkutano. Benjamin Mkapa, marehemu Mheshimiwa Rais mstaafu marehemu, ana regret kwamba alidanganywa na watu wa CCM. Leo makampuni mengi yanayofanya kazi hapa ya ujenzi kutoka China, 70% ya hayo makampuni yanamilikiwa na serikali ya China. Yanaitwa state owned corporations. 70% ya makampuni ya ujenzi hapa. Sasa kama China leo wana uwezo wa kumiliki makampuni yanayofanya biashara ya ujenzi overseas, yani nje ya China, sisi hata kumiliki na kumanage kampuni ya kutengeneza viatu ilitushinda, ikashinda serikali ya CCM. Kwa hiyo matatizo haya mnayoona leo tunayozungumzia, mara bodaboda, mara mama mboga, mara mama anayeuza karanga, genesis ya matatizo ni serikali ya CCM waliposhindwa kumanage viwanda vya serikali na wakaamua kuviuza na vikafa na viliuza bei rahisi mno. Mkapa ana regret kwenye kitabu chake. Mkapa ana regret kwenye kitabu chake, anasema jinsi gani walivyokuwa wanachukua fedha za serikali, kodi yenu, wanapeleka kwenye kampeni za CCM. Yaani huyu jamaa anasema ukweli kwamba walikuwa wanachukua kodi la wananchi wanapeleka kwenye kampeni za CCM. Walikuwa wanachukua fedha za wananchi wanapeleka kwenda kwenye mikutano ya CCM wanafadhili. Ni hamna maji, matumizi ya hovyo kwenye serikali, matumizi ya hovyo kwenye serikali ilianza toka kipindi hicho, na ndio maana mnashangaa tuna miaka 60 ya uhuru, madarasa hayatoshi, madawati hayatoshi, hospitali hakuna dawa, walimu hawatoshi, hadi matundu ya choo hayatoshi. Tuna miaka 60 ya uhuru kwa sababu fedha zenu, kodi mnayolipa zinatumiwa vibaya, zinatumiwa vibaya. Leo Tanzania hapa, mimi nimetoka Canada na Lema, Kingston ninapokaa, walijenga daraja kubwa kuliko ile ya Kigamboni, kubwa. Prime Minister, waziri mkuu wa Canada anaitwa Justin Trudeau. Haki ya Mungu, barabara ilizinduliwa, hakuna waziri hata mmoja aliyekuja, hakuna waziri mkuu aliyekuja, alizindua hata meya wa Kingston na kwenda. Walienda waandishi wa habari na injinia moja, wakafungua barabara wakasema it is ready for use. Ingekuwa huku Bongo, ingekuwa huku Bongo, yani wangetumia sio chini ya bilioni 5 Kuandaa watu wanaenda kucheza ngoma, waandae si mara ndege inaruka juu. Msafara, rais angekuja na msafara wa magari 300, kuna ambulance humo kama 7, kuna sijui, come on. Matumizi ya hovyo. Nikiwa mbunge Nyamagana, alikuja waziri mkuu Pinda pale Nyamagana. Pinda akatupeleka Buhongwa kwenye kamlima, tuna magari 100, anaenda kuzindua mizinga 6 ya nyuki. Tunatumia magari 100. Mkurugenzi wa jiji yuko hapa, mkuu wa mkoa. Siku hiyo wananchi wapati huduma, waziri mkuu yupo. Tumetumia magari 100 na mafuta, tunaenda Buhongwa, wananchi wamewekwa pembeni. Tunaharibu uchumi, tunatumia pesa vibaya. Juzi Tanzania hapa nilikuwa tunakaa discuss hapo na Msigwa, namwambia na Heche na Lema kwamba sisi tunaishi kwenye nchi ambayo, yani nafikiri si bado tuko wapi? Nchi ambayo unakuta mganga wa kienyeji ameweka signboard kwamba ni mganga wa kienyeji anayesaidia watoto kufaulu mtihani, na watu wanaenda. Yaani kwamba wewe sekondari pale kuna somo la physics, kwamba wewe usisome kabisa, si mara atom si nini, alafu siku ya mtihani kamanda unaingia pale eti mganga amekupa daji, eti utafaulu mtihani, na watu wanaamini. It's madness. It's madness. Yaani kama wewe hapa watu wa CCM wanakudanganya kwamba wataleta maendeleo ambayo wameshindwa kuleta kwa miaka 60 ya uhuru, eti wewe bado unatarajia miujiza kutoka CCM na unavaa nguo CCM mbele kwa mbele. Come on, this is madness. Yeah, this is madness. Peoples. Kwa sisi Chadema tutaendesha serikali ambayo tutapunguza matumizi ya hovyo yasiyo lazima. Nchi hii leo waziri mkuu yuko Kigoma na magari 100. Kesho makamu wa rais yuko Lindi magari 100. Kesho kutwa rais yuko Kilimanjaro magari 100. Waziri mwenyewe akija hapo wa maji gari 10. Zote ni mashangingi, wanatumia mafuta yenu, wanalipana posho, dereva analipa posho. Siku hiyo hupati huduma kwenye halmashauri, wamemchukua na mkurugenzi wako naye. Matumizi ya ovyo. Wameshindwa kuajiri walimu, wanaajiri makatibu tarafa. Sasa hapa katibu tarafa anasaidia nini hapa Arusha? Peoples, hivi mnajua kuna mtu anajua katibu tarafa hapa? Hivi anafanya nini hapa? Kwa walimu hawapo. Juzi nilikuwa nafanya research maeneo ya Rorya. Walimu wanakuambia watoto wako shuleni watoto 700, alafu walimu wako 6. Watoto 700, walimu ngapi? 6. Na ni shule nyingi mpaka maeneo ya Kahama huko Shinyanga kuna crisis ya walimu. Wao wanaajiri katibu tarafa, lakini hawawezi kuajiri walimu. Katibu tarafa anasaidia nini? Sisi tukichukua nchi, watu tutakaoanza nao ni kama katibu tarafa, hawana kazi. Pesa hiyo tunaenda kwa ajili walimu. Sasa Heche amesema hapo, sisi tukichukua nchi, mkuu wa wilaya fyeka hana kazi, hiyo pesa ndio kwa ajili ya walimu. Sasa tutakuwa na governor atakayechaguliwa na wananchi, atakayekuwa responsible kwa nini? Kwa wananchi. Tanzania wanazindua sensa. Siku hiyo mimi niko Canada bwana, asubuhi tumeamka kule, tukiamka asubuhi huku ndio mchana. Unaamka unaangalia habari za nyumbani, eti wanazindua ripoti ya sensa Dodoma. Rais yupo, wamekodisha mpaka eti helikopta iko juu, watu wamekusanywa kwenye jua. Afrika nani ameturoga? Ripoti ya sensa unazinduaje? This is madness. Ni matumizi ya hovyo, yaani matumizi ya hovyo ya pesa ya umma. Watu wanakosa maji, maji ya magadi, watoto wanakaa chini, fedha zenu wanazindulia sensa. Africa, Africa, what's happening? Kwa sisi tupeni nchi hii ndugu zangu, hatutachukua fedha zenu, hatutachukua fedha zenu kupeleka kwenye kampeni za Chadema. Tutatafuta fedha za kampeni jinsi unavyotafuta leo, ambapo hatuna serikali tutafanya kampeni. Tutatumia kodi yenu vizuri. Actually, lengo la kodi duniani sio kuendesha serikali. Watu wanalipa kodi ili serikali iweze kuwapa nini? Huduma. Tax is for service delivery. Tax is not to run the government. Sasa nyie hapo na nyie Watanzania mna shida na mjui kama mna shida. Actually, wakati mwingine nasema tatizo la taifa letu Ni wananchi sisi wenyewe. Wenyewe. Haya matatizo mnajua kwamba watu hawezi kuendesha tena nchi hii. Hawezi kubadilisha nini nchi hii. Alafu hapo unakuta mtu amevaa t-shirt ya CCM. Mtoto wake anakaa chini shuleni. Yeye amevaa kofia, amevaa dawati la mwanae. Anaenda. Mtoto anakaa chini shuleni. Sasa hivi hapa deni la taifa imefika trilioni 91. 91 trillion deni la taifa. Na kuna crisis kubwa. Nilikuwa nasoma report moja, wanasema tatizo kubwa la Tanzania mojawapo ni usimamizi, wanasema poor management of the national loan. Hizi pesa ambazo tunakopa. Poor management. Pesa inaletwa, tumekopa huko, 20% inapotea kwenye embezzlement. Inaenda kwenye ufisadi na rushwa na nini na watu wanakula. 20% of the money. Leo tunadaiwa 91 trillion external debt, deni la nje 70% yake. Yaani deni la nje tunadaiwa almost 64 trillion. Deni la ndani tunadaiwa almost 30 trillion. Na deni la nje always iko kwenye US dollars na kwenye euro. Kwa hapa dola inapopanda tu juu kidogo tunalipa zaidi, kwa sababu deni hauwezi kulipa deni la Marekani kwa pesa za Tanzania. Inabidi uende tuchukue fedha za Tanzania tukanunue dola ndio tuwalipe madeni yao kila mwezi. Sasa kila mwezi nchi hii inatumia bilioni 900, zaidi ya bilioni 900 kulipa madeni, wakati mapato ya nchi nzima kwa mwezi tunapata trilioni 1.3 .4. Wakitoa bilioni 900 kulipa deni, tunabakisha kwenye bilioni 600 kulipa wafanyakazi tu. Kwa hiyo hakuna hata siku moja ambayo serikali hii inaweza ikafanya project yoyote ya maendeleo kwa fedha za ndani. Hatuna hela. Hawezi wakaajiri watu tena, ndio maana ajira zimesitishwa. Hawana hela. Wakiajiri watu, mwalimu akiajiriwa akaenda kijijini sehemu akawa posted, mshahara atakayolipwa ataenda kununua sukari kwa kwenye duka pale, si ndio? Mshahara atakayolipwa ataenda kununua mchicha kwa mama pale chini, atanunua dagaa, atanunua sukari, atajenga, atafanya ujenzi kidogo, kuna msukuma kokoteni atamsukumia maharage. Kwa hiyo ni advantage. Lakini leo nchi inadaiwa sana, trilioni 91 sio mchezo. 91 trillion sio mchezo, na gharama ya kulipa haya madeni yanaendelea kwa sababu dola ikipanda tu kidogo, tunaenda tununua pesa za Tanzania, tunanunua dola ili tuwalipe madeni yao. Kwa hiyo nchi inadaiwa sana. Serikali ya CCM imefika kiwango cha, yani ndio wamefika hapo, hawawezi wakafikiria hata vyanzo vingine vipya vya mapato ili tuweze kuondokana na kila siku kukopa madeni. Wakachukua fedha, na Magufuli alitudanganya sana. Tuliambiwa kwamba project zote waliokuwa wanafanya wanajenga na pesa za ndani. Tena Magufuli anasimama mbele eti msema kweli mpenzi wa Mungu, eti hii SGR ni fedha zetu za ndani, hatujakopa hata moja. This is madness. Yaani haki tumedanganywa sana. Tumedanganywa sana. Leo serikali ya Samia ndio wanatuambia pale tulikopa, sisi tumekopa Uturuki, sisi tumekopa pale. Jiwe alikuwa ni jiwe kweli kweli. Jamaa anakopa na anasimama hapa anasema msema kweli mpenzi wa Mungu hatujakopa. Na nyinyi mnapiga makofi Magufuli. Dawa pekee yake iliyobaki ndugu zangu, tuungeni mkono, tupeni nchi hata kwa miaka hiyo, tubadilishe taifa hili, tuje na fikra mpya itakayoleta maendeleo kwa haraka kwa Tanzania. Sawa sawa. Wangapi wanasema kuanzia mwaka kesho tuanze kufagia Arusha? Kunja ngumi. Koroga, koroga, koroga. Arusha peoples. Peoples. Asanteni sana, Mungu awabariki.